Tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Wewe na wewe, sikieni niwaambie kitu.
Ndio.
Naona kabisa huu mji kuna watu wanatupanda kichwani.
Ndio mkuu.
Sasa basi, lazima tuwapelekee moto.
Ndio mkuu.
Wewe na wewe, yoyote ataye tuletee shobo, tunampelekea moto.
Sawa mkuu.
Sasa basi, kuanzia sasa, wewe, kuna kimtu kabisa naona kinatuletea shobo, lazima ukakipelekee moto.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Hakikisha nyama yake inafika hapa, tunaikula nyama.
Ndio mkuu.
Nyama ya mbea.
Nyama.
Nyama, nyama, nyama.
Nyama.
Nyama ya mbea. Wewe, wewe unacheza kama jino wa zamani.
Nyama.
Sikia wewe nikwambie, mtu yoyote atayetuletea shobo, hakikisha unampelekea moto, unamgeuza hata chizi awe chokolaa mtaani.
Sawa. Sawa. Sawa mkuu.
Na wewe nakutuma kazi mara nyingi sana unaniangusha. Nakutuma kazi, unaanza kuleta mambo ya mapenzi kwenye kazi. Sasa basi, hakikisha unaileta hii nyama mapema hapa, tuile nyama, au unasemaje?
Ndio mkuu. Na mkuu, napenda sana nyama. Kwanza kuna kitu nimekimisi kama dole la kati. Ah, nimemisi sana mkuu.
Wewe, filigisi ni yangu.
Mkuu, tunagawana filigisi mwenyewe ilivyokuwa tamu ile.
Wewe kimya, filigisi yangu, kama kimya. Wewe hakikisha hii nyama unaileta hapa, tunaipelekea moto, tunaikula nyama.
Sawa mkuu.
Nyama, nyama, nyama ya mbea, nyama ni nyama, nyama, nyama ya mbea.
Nyama. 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 Nyama.
Wewe hakikisha kuanzia sasa unaleta hapa nyama.
Sawa mkuu.
Nataka ipate nyama.
Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi.
Wechazi! Wechazi!
Naam.
Njoo hapa.
Sawa kaka.
Justini! O Justini! Yo Justini we!
Naam, naam, naam bro.
Okoa muda una hela wewe.
Na umekucha.
Ailini!
Fresh bro.
Ailini!
Blaza. Sister aliniaga asubuhi. Ananiambia amepata dharura mara moja. Kwa hiyo kwa wakati huo hawezi akawepo.
Sawa, kwa hiyo ndo umeshindwa kunipigia hata simu.
Nilikosa mawasiliano bro. Simu haikuwa hewani.
Okay, so keshi, maana tuliobaki hapo wote ni wanaume. Na mnaelewa jana kwamba tumehangaika kiasi gani.
Ni kweli.
Tumemtafuta Robi tumemkosa. Kwa hiyo shughuli imebaki kwetu sisi. Si ndio?
Ndio. Ila mimi naona saizi kwa sababu ni asubuhi, tukienda kule kwa rafiki yake tutamkuta. Mimi naona kabisa moja kwa moja saizi tuondoke tuende mapema kabisa.
Okay. Sahihi bro. Najua tukienda kwa rafiki yake lazima tutamkuta. Kula huwa hakosi kwenda. Haipiti siku bila kwenda. Kwa hiyo tukienda tutamkuta.
Kweli kabisa.
Basi mimi hapa nachoona tusipoteze muda, twende.
Sawa.
Twende kwa Robi maana nimemkumbuka mdogo wangu.
Pamoja bro.
Roho inaniuma. Yaani bia siku hizi hela zenyewe za shida hizi. Sio tunalewa.
Shida sana.
Maisha magumu haya dada.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wakulia.
Huyu Robi lazima nikwambie ya mchana yuko wapi.
Yaani mimi
Inaniuma. Bila bia kwa siku.
Kwangu ananiuma sana.
Nini?
Kaka. Kule kaka.
Kivipi yani?
Kwa sababu ile siku nafua hapa, ukapita ukaingia ndani. Mimi namaliza kufua na kufuata ndani haupo. Usiku tumelala, unaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Tena unayayuka yayo, ina maana mume wangu wewe ni mchawi.
Wewe unaniita mimi mchawi? Kulikoni?
Kaka, kule kwenye nyumba ya Robi nimekutana mchawi. Robi yeye mwenyewe kwanza ni mchawi, ni hatari.
Yaani mimi toka nazaliwa sijawahi kuonaga uchawi. Nasikia ushirikina. Leo nimejionea kwa macho yangu mchawi. Analikata uno, analikata nikaona ni hapa nikienda kumwangalia hapa napigwa kichome. Wewe amekimbia.
Ndiyo wewe ni mchawi, haiwezekani uondoke katika mazingira ya kutatanisha tena usiku tumelala, unaondoka unayeyuka tu na kuona kabisa unayeyuka. Siwezi kuishi na mwanaume mchawi, wewe mume wangu ni mchawi.
Sikia nikwambie. Yaani wewe kama kuna ndoto naziota za usiku alafu kuja kunisimulia mimi, nakwambia koma.
Mimi sioti, nilikuona kwa macho yangu nakwambia kabisa mimi sioti, nilikuona kwa macho yangu mume wangu mimi nimekushindwa naondoka, siwezi kuishi na mwanaume mchawi. Niache niende. Ah, mume wangu.
Ndio mpenzi wangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda.
Twende.
Mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana, twende ndani mume wangu.
Hivi unajua mimi siwaelewi kabisa. Robi mchawi? Robi mchawi kuanzia lini?
Mchawi kaka.
Tuende kwanza niwaelekeze kitu. Robi sio mchawi. Sawa? Ila kuna mambo ambayo yani hata sijui nielezeje yani. Pale nyumbani kwa Robi kama mnavyopaona, pana mambo ya ajabu ajabu ajabu. Robi mwenyewe pale anashindwa kulala. Sijui mnanielewa?
Yule mchawi.
Na anayesababisha yote haya kwa mujibu wa maelezo ya yeye Robi, inasemekana ni yule kakake.
Kakake.
Acha uongo. Awe mchawi wewe, bisho bisho kabisa wewe mchawi, wewe usidanganye. Robi mchawi. Robi huyu huyu.
Sikizeni sasa, msipaniki sawa? Haya ni mambo ya kueleza tukaelewana. Unajua bwana, Robi yule sio mchawi. Yule ndugu yake yule ndo mchawi halisi. Na hata ilile tukio la yule ndugu yenu ya mchana linahusiana na yule kakake. Unajua ilikuwaje? Robi kanieleza hivi, baada ya Robi kupitia yale matatizo yale, si ndo ya mchana akamchukua akampeleka kwa mganga. Baada ya kufika kule kwa mganga, ndo yule kakao mkubwa, yule kakake na Robi, ndo akatokezea pale, ndo akamuua ya mchana.
Ya mchawi amekufa.
Mdogo wangu amekufa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu amekufa.
Mdogo wangu mimi amekufa mchana.
Haiwezekani ya mchana afe, haiwezekani.
Tulieni sasa, msinipanikie mimi, msinipanikie mimi.
Atanulia nani mibia?
Sawa?
We.
Hapa inabidi mfuate nani? Yule Robi. Au mtajua mfanyeje? Maana inabidi mkae na Robi, muelezane jinsi gani ya kumaliza hili tatizo. Maana ya mchana sio kwamba amekufa, yani kwamba amekufa hivi hivi. Yule kakake ndio kamuua.
Kwa hiyo unataka kusema huyu Shaobao mwenye vinywele vimeshuka kama unataka kudondoka ndo amemuua?
Ndio huyo huyo. Ila nyinyi cha kufanya kaeni na Robi, mjue mnayamalizaje. Mimi nimemaliza. Sawa? Kuweni makini msije mkafa kwa pressure. Sawa?
Yule jamaa tutamuonesha kazi.
Bwana huyu jamaa huyu mwenye viasi huyu nakuwa naye sahani moja.
Sasa.
Haki ya Mungu. Tunaenda huku huku.
Tutamuonesha yule, twendeni huko.
Twende huko. Lazima tumuonyeshe.
Yaani mdogo wangu mimi amekufa.
Laza.
Umeniitia nini?
Nataka kujua nimekuita nini bila hata salamu.
Salamu sio mzigo wa dhambi, hata mwenyewe unaweza kuanza kunisalimia.
Mara ngapi mimi nakuisitia juu ya hili swala?
Yaani sitaki kujua unaniita au unaniambia au huniambii, ila mimi sikupendi na sikutaki. Yupo ambaye ninampenda na sio wewe.
Sikia nikwambie. Nikikuona na huyo mtu unayemzungumzia, nitamfanya kitu kibaya.
Mimi sina hisia na wewe, nina hisia na huyo mtu wangu ambaye nampenda. Hem, jiangalie juu mpaka chini, unaweza kuwa na mtu kama mimi au
Kwani mimi nimekosa nini?
haujakosa chochote? Ila sikupendi na sikutaki. Kuna mtu ambaye nampenda.
Tatani, nyumba ya urithi, roho yangu ipo rehani. Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi,